Sisi wengine walemavu tumepata ajali, ndio maana tupo hapa ujue. Usione na mkono, miguu yote ina vyuma unavyoniona. Mimi nilikuwa na town ice na leseni na makazi nyingine sasa, afu ile kibanda langu wanaling'oa kama hivyo. Umeelewa? Kwa sababu ile pale temporary mimi nilibeba nikalihamisha sehemu nyingine. Nitia Uswahilini au vipi? Rodi hamtaki. Kwa hiyo sisi tunakufa njaa. Sasa tunateseka, sasa nchi hii hapa tunateseka Zanzibari. Afu mazingira sasa. Sisi maisha yetu magumu. Wazee wetu tafuta lini machozi? Kila tukijitahidi nyinyi ndio mnatusha chini. Hem jamani, tuhurumieni sisi ambao watu hali ya chini. Kila siku tuteseke sisi bwana. Kila siku.
Serikali wanavyofanya kwanza watizame, umenifahamu? Maana mtu kama hivi unamvunjia, anakaa nyumba ya kukodi, ana familia, leo ushamvunjia kama hivi, ushamchanganya, ataenda kufanya nini? Hana la kufanya. Kwa hiyo atakubaliana nalo, tosha, atafanya nini? Na hana jinsi. Tumeumia tu sana, kwa sababu si wenyewe wanyonge ndio tegemezi letu hapa. Tukiwa hatupiki tunaenda kujisevia hapo.
Tunafanya hivi kwa sababu wananchi walishapewa maelekezo na notisi tofauti tofauti kuambiwa kwamba kwenye haya maeneo hawaruhusiwi yani kujenga au kufanya biashara kwenye haya maeneo, lakini mwisho wa siku kwamba wananchi wanakuwa hawaelewi au wanapenda serikali itumie nguvu. Sasa sisi tulikuwa hatutaki kutumia nguvu, lakini kuna mambo mengine inabidi sometime uchukue hatua. Kwa hiyo sisi manispaa tumechukua hatua kwa baadhi hayo ya maeneo ambayo watu wamejenga bila ya ruhusa, wamezidi kwenye maeneo ya barabara. Unajua kwenye njia kuna mita zake maalum ambapo mwananchi hatakiwi kufika. Kwa hiyo nakuta yani watu wamezidi mpaka kwenye yale maeneo ya barabara. Hivi karibuni tunategemea mradi mkubwa wa Big C kujenga njia zote hizi za mjini. Kwa hiyo nakuta yani maeneo yale wananchi wamevamia, halafu mwisho wa siku mradi unakuwa unachelewa kukamilishwa kutokana na wananchi kusema kwamba tunadai fidia au vipi, wakati yale maeneo tangu mwanzo hawakutakiwa kujenga. Kwa hiyo sisi manispaa tumeamua kuchukua hatua za dharura kwa ajili ya kuondosha haya mambo.
Sasa unawaambia nini wananchi ambao wako katika eneo hilo?
Wananchi tunawaambia kwamba wajitahidi kufuata sheria na kanuni zilizokuwepo, kwa sababu sisi hatupo kuvutana na wananchi, tupo katika kutoa huduma na kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo wajitahidi, sisi hatupendi kutumia nguvu wala hatupendi kufanya hivi vitu, lakini sometime sheria zetu zinatulazimisha kufanya hivyo. Kwa hiyo wajitahidi kufuata sheria bila shuruti, wajenge kwenye maeneo walioruhusiwa, wasizidi kwenye maeneo ya barabara, na pia kwenye kufanya mambo ya biashara pia watu wajitahidi kufanya biashara katika maeneo yaliyoruhusiwa, kwa sababu sasa hivi unakuta yani watu wengi wanafanya biashara kwenye maeneo ambayo hawaruhusiwi, jambo ambalo manispaa tunalipigia kelele sana. Kwa hiyo wananchi wajitahidi, tusifike yani huko kuvutana vutana na nini, tujitahidi kufuata sheria. Kabla ya kuwavunjia tulishapita, mimi mwenyewe binafsi mkurugenzi nimeshapita maeneo tofauti tofauti ambayo haturuhusu. Nimezungumza na baadhi ya wananchi, baadhi ya wafanyabiashara ambayo hawaruhusiwi kukaa kwenye maeneo, nimezungumza nao kiustaarabu kabisa. Baada ya hapo tukafata, tukatuma notice kwenye hayo maeneo, then baadaye ndio tunachukua hatua, na tunapofanya hivyo tunatoa wiki hadi wiki mbili, nategemea na eneo halisi. Kwa hiyo ukiona tumefika mpaka tumefikia kuvunja, basi ujue taratibu zote zinazotakiwa tumeshapitia, tumeshaanza kuwaelimisha, tumeshapeleka ujumbe notice wa kuambia kwamba wahame, na mwisho tena tunafika kuchukua hatua. Kwa hiyo ni hivyo.
Mipango yenu hasa baraza kuvunja kuanzia maeneo gani hadi maeneo gani kwa maeneo ya wilaya mjini?
Tunaangalia maeneo ambayo ni sehemu za barabara, sehemu za barabara na sehemu za wapita kwa miguu. Sio kwamba kila eneo tu tunataka tuvunje, hapana. Tunaangalia yale maeneo ambayo wananchi hawaruhusiki kufanya biashara au kuanzisha ujenzi ambao sio halali. Kwa sisi tunaangalia maeneo, tutapita maeneo moja baada ya moja. Tumeanza na haya maeneo ya mjini ambayo basically kwamba yatapitiwa na mradi mkubwa wa kutengeneza barabara. Kiasi cha gharama za mradi wanajua wenzetu wa mawasiliano, kwa sababu huu mradi uko kwao, lakini kuanza unatakiwa uanze mwezi huu wa 8 au wa 9. Kwa hiyo ni very yani karibuni kabisa yani.